Hey, kama kawaida tunaendelea na kipindi chetu, na kama nilivyokuambia awali katika clip, short clip ile kwamba somo ambalo tutakuwepo nalo sasa ni kuta nne za familia, na nitaanza moja kwa moja kuta ya kwanza katika familia. Kuta ya kwanza hii ni kama nguzo katika familia kwa sisi wazazi. Nguzo ya kwanza ni uongozi wa mfano. Uongozi wa mfano. Kama mzazi unahitajika kuwa mfano kwa watoto wako. Unahitaji kuwa kiongozi wa mfano kwa watoto. Sasa moja kwa moja hapa nadhani utakuwa umenielewa kimarefu na kimapana kwamba sasa kama mzazi ni mfano katika familia, unapaswa kuwa mzazi wa namna gani? Unahitaji kuwafundisha nini watoto? Unahitaji watoto wako wakawe wa namna gani kwa kukuiga wewe kama baba? Je, hizo tabia ulizo nazo mtoto anajifunza kitu kutoka kwako? Na kama hajifunzi kitu kutoka kwako, basi rekebisha tabia zako ili mtoto apate kitu kilicho chema kutoka kwako mzazi. Hiyo ni nguzo ya kwanza katika familia. Na moja kwa moja nisiende mbali sana, nisikuchoshe ndugu mtazamaji, na nakusihi kama ni mgeni katika chaneli hii, gusa alama ya subscribe hapo ili kuwa mojawapo ya watu ambao watakuwa wananufaika na somo hili katika vipindi vyote nitakapokuwa na upload. Nisikuchoshe ndugu mtazamaji, na nitaishia hapo, na baada ya muda mfupi au siku zijazo nitakuja pia na nguzo ya pili. Na nadhani ndani ya wiki hii tutakuwa na mfululizo wa somo hilo. Na nguzo ya kwanza kama nilivyokuambia ni mzazi unatakiwa kuwa mfano kwa watoto wako. Utakuwa mfano wa kitu gani? Ni vizuri mzazi ukawa mfano wa tabia njema kwa watoto wako. Mungu akubariki na siku iwe njema kwako.